Ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, mwezi wa mwisho kabisa tunaenda kuumaliza mwaka 2024. Ulikuwa ni mwaka wa kufosi, sijui umeshafosi mangapi mpaka sasa hivi. Waligani wewe mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, niendelee kusema asante kwa wewe ambaye siku zote umeendelea kuwa pamoja nasi. Karibu tena, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia na kunisikiliza ndani ya siku nzima ya leo ya Jumapili, niseme hujapitwa na chochote. Kumbuka tu kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea. Ebana, hapo jana baada ya kutamatisha mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania bara ukiwa ni mchezo wa 11, mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao uliweza kupigwa kule mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa dhidi ya Namungo FC na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Magoli ambayo yaliweza kufungwa na Pacome Zouzoua pamoja na Kennedy Musonda na kuwafanya mabingwa hao kuendelea kukimbiza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara 24-25. Na sasa kituo kinachofuata ni kule nchini Algeria dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Desemba 7 na ukiwa ni mchezo wa pili kwa Young Africans na kwa MC Alger pia katika kundi hilo ambalo wako pamoja. MC Alger mchezo wa kwanza aliweza kutoa suluhu ya 0-0 dhidi ya TP Mazembe kule nchini Kongo. Sasa kuelekea katika mchezo huo, kuna taarifa njema ambayo nafikiri inaweza kuwafurahisha sana mashabiki wa kikosi cha Young Africans na hata klabu nzima ya Young Africans. Ni kuwa mchezo huo wa CAF Champions League kati ya mwenyeji MC Alger dhidi ya Yanga Sports Club ambao nimekueleza utachezwa tarehe 7 ya mwezi wa 12, utachezwa bila mashabiki. MC Alger wameadhibiwa na CAF mara baada ya mashabiki wake kuleta vurugu kwenye mechi ya hatua za awali dhidi ya US Monastir kutokea kule nchini Tunisia. Hiyo ndio taarifa njema ambayo nafikiri inaweza ikawa nzuri zaidi kwa wachezaji wa kikosi cha Young Africans, na watacheza bila presha yoyote kutoka kwa mashabiki wa kikosi hicho cha MC Alger kwa sababu wamepigwa bana shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutokana na mashabiki wao kufanya vurugu katika mchezo wa hatua za awali dhidi ya US Monastir. Wolfs Sports Media hii inaendelea kusema asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.